Nataka kutumia kanuni ya 47 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili, naomba nisiisome ili uliruhusu bunge lako liweze kujadili jambo la dharura hili lililotokea Nzega leo saa 9 usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, usiku wa kuamkia leo katika soko kuu la wilaya ya Nzega umetokea moto mkubwa na kuteketeza baadhi ya maduka ya wafanyabiashara. Lakini hoja yangu ni nini? Wananchi hao kwa kipindi cha miaka 5 sasa wamekuwa wakilipa ushuru wa faya na taasisi hii ya faya imeshindwa kuwapatia huduma wananchi wa jimbo la Nzega. Sasa nilikuwa nataka waheshimiwa wabunge tujadili kwa pamoja pale ambapo mwananchi anatimiza wajibu wake wa kisheria wa kulipia huduma kwenye taasisi ya serikali na taasisi hiyo ya serikali inashindwa kumpatia mwananchi huyo huduma, na tukio la namna hii katika soko la Nzega sio la kwanza. Je, ni halali wananchi hawa kuendelea kutoa fedha hizi kuilipa serikali wakati serikali haina uwezo wa kuwapatia huduma wananchi hawa? Kwa mimi ndio ilikuwa hoja yangu hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tuijadili wabunge kwamba kama ni halali wananchi kulipa ushuru wakati hawapati huduma hiyo.
Tunaipokea sisi kama serikali hapa, lakini vile vile katika mikoa yote nchini tuna waheshimiwa wakuu wa mikoa kama wenyeviti wetu wa kamati za ulinzi na usalama, na tunaamini kabisa kwamba mkuu wa mkoa atakuwa na taarifa hiyo ya kina. Lakini swala la msingi ambalo mheshimiwa mbunge hapa ametaka kutaka kujua na kulifahamu kwa undani ni kwa kiasi gani serikali kupitia idara ya zimamoto imekuwa ikifanya kazi zake ili kuhakikisha kwamba inajitahidi kupambana na matukio ya maafa na majanga kama haya ya moto katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa kuwa swala hili limekuwa na mambo hayo yote ya mchanganyiko, yanahitaji muda wa kutosha kwetu sisi kama serikali ili tuweze kuyapambanua na kuyatolea taarifa inayotakiwa. Lakini kwa swala mahususi ya janga lililotokea kule Nzega, tuchukue nafasi hii sasa kumwomba sana mkuu wa mkoa kule Nzega, mkuu wa mkoa wa Tabora ajitahidi kuwasiliana na mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya, walete taarifa kamili kwa serikali ili serikali tuweze kuona nini hasa kilichojiri na nini hasa kinachotakiwa kufanyika. Lakini kwa haya mengine ambayo yanahusiana na wizara yetu ya mambo ya ndani, basi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana atatafuta nafasi nzuri ya kuweza kuyaeleza na kuyaweka masuala haya vizuri ili wote kwa pamoja wabunge na wananchi tupate uelewa wa kutosha na namna gani tunaweza kusaidiana ili kuhakikisha tunapambana na majanga haya pale yanapotokea.